Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel yetu hii ya Dimmo TV, channel ambayo imekuwa kipaumbele sana katika masomo mbalimbali yanayohusu masuala ya tiba zetu za asili. Nakusihi sana, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi usisahau kusubscribe huku ukibonyeza kitufe cha kengele ili kuweza kuruhusu upatikanaji wa notification pindi utakapokuwa tuki-upload video zetu, basi ukapatiwa ujumbe au taarifa. Na kama nawe pia ni mshiriki mzuri sana wa madarasa yetu na mfuatiliaji hodari, bi maana mfuatiliaji wa mara kwa mara, basi usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitapata kukufunza namna gani ambavyo unavyoweza kutengeneza dawa kwa ajili ya kuweza kuondosha matatizo ya kutoka damu puani. Darasa letu la leo nitakuelekeza namna gani ambavyo unavyoweza kutengeneza dawa ya kuweza kuondosha matatizo ya kutoka damu puani. Katika maisha yetu sisi binadamu, kila mmoja anakuwa ana changamoto zake ambazo yeye binafsi anakumbana nazo, sawa? Na baadhi yetu pia imekuwa ni siri zetu ambazo tumezihifadhi katika mioyo yetu, na kuna baadhi ambao siri hizo tuna share na watu wengine, lengo na makusudio ili tupate labda ufafanuzi juu ya changamoto tunazokumbana nazo au kuweza kupata msaada kwa namna moja ama nyingine. Sasa moja ya changamoto ambayo inatukabili baadhi yetu sisi wanadamu, basi kuna watu ambao tunateseka na matatizo ya kutokwa na damu puani. Na damu kutokwa puani hutegemea vile vile na msimu. Kuna kipindi mtu cha joto kali anajikuta kwamba mtu anatokwa na damu puani, au akifanya mazoezi ya kukimbia au mazoezi ya kunyanyua vitu vizito, basi anajikuta kwamba anatokwa na damu puani, au katembea umbali mrefu na kipindi ambacho anatembea basi palikuwa pana jua kali ambalo limemchoma, inapelekea mtu kuweza kutokwa na damu puani. Kwa hiyo kuna visababishi vingi vinavyopelekea mtu aweze kutokwa na damu puani. Na tatizo hili pia lipo katika upande wetu pia wa mambo ya asili, bi maana kwamba kuna baadhi ya magonjwa mengine ambayo yapo pia kwa ajili mahususi ya kutibiwa hospitali, na kuna maradhi mengine ambayo yanaweza katibiwa pia na dawa zetu za asili. Na huenda labda baadhi ya matatizo yetu ambayo yanatukabili yanatokana na mambo ya asili. Kama hili la damu, kuna baadhi ya kwetu sisi pia huwa mtu anatokwa na damu puani kwa sababu ya mambo yetu haya ya asili. Sasa tuchukulie yote na yote kwamba uwe ni ugonjwa wa hospitali au uwe ni ugonjwa wa masuala ya asili, lakini kikubwa tuzingatie, wewe una changamoto ya kutokwa na damu puani. Dawa yake ni hii hapa ambayo mimi nakuelekeza. Rahisi sana, nyepesi sana, inaweza ikakusaidia kwa 100% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukizingatia. Nadhani wote tunafahamu mbaazi ni nini. Sawa? Mti wa mbaazi ni nini? Kuna mbaazi pori na mbaazi mji. Sasa hapa kuna cha kuchagua kwamba itakuwa ni mbaazi pori au mji. Mbaazi wowote, huo wa porini, wa shambani, wa majumbani, mbaazi wowote, huu mti ndio dawa kubwa ya wewe kuweza kukuondolea matatizo ya kutokwa na damu puani. Utafanyaje ili kuweza kujiondoshea tatizo la kutokwa na damu puani? Unachotakiwa kukifanya ni kwenda kutafuta majani ya mti ambao unaitwa mbaazi au mmea ambao unaitwa mbaazi, majani yake yale. Kwa hiyo kusanya majani ya wingi kiasi, hata ujazo wa gao moja la mkono tu au ujazo mmoja wa mkono. Baada ya kupata hayo majani yatwange. Ukishamaliza kuyatwanga, ila sasa yasipondeke kwa kiasi kikubwa. Labda njia nyepesi kwamba kama unaweza kawa ukayasigina sigina hivi katika mkono, kwa sababu ni malaini tu, ukayasigina, na baada ya kuyasigina kishalainika, basi sasa unachukua yale majani yako ambayo umesigina, Unayapachika katika pua, sawa, unajaza katika pua, yani lengo na makusudio uvute ile harufu yake. Hiyo ni njia ya kwanza katika kutumia majani haya ya mbaazi kwa ajili ya kuweza kuondosha matatizo ya kutokwa na damu puani. Kwa hiyo unachukua ile mbaazi yale unakuwa yavuta. Kwa hiyo unaweza kaweka hata kile kipindi ambacho labda damu zimekutoka, umeelewa? Kile kipindi tu damu zimetoka puani, basi kimbilia majani ya mbaazi yasigine, alafu yaweke, nyanyua shingo yako juu, yache hata ndani ya dakika kadhaa, ndani ya nusu saa damu ile itakata kabisa. Sasa hii dawa ukiidiriki kwa muda mrefu sana itakusaidia kwa namna kubwa sana ya kuweza kukuondoshea hilo tatizo kabisa lisiweze kurudi. Kwa hiyo utakuwa unafanya katika mfumo huu wa kupachika majani puani huku ukiwa unavuta ile harufu yake. Au unaweza ukachukua majani haya ukayatwanga kwa uzuri akapata kulainika, na baada ya kulainika basi ukaweka kama vile na vimaji maji kidogo, umeona, alafu ukadonyezea matonye machache sana katika matundu yako ya pua. Hata tonye moja moja katika kila tundu la pua litakufanyaje? Litakusaidia, hii dawa itakusaidia kwa asilimia kubwa. Au njia tatu pia, unachukua kitambaa alafu unachukua yale majani ambayo umeyatwanga kwa uzuri, unafunga ndani ya kitambaa. Kwa unafanya kama kidude fulani tu hivi ambacho unaweza kukipachika pakiwa ndani yake kuna majani. Kwa hiyo kama unaendelea na shughuli zako na kuwa unaendelea nazo huku umeweka puani. Hii dozi utakuwa unaifanya mara kwa mara. Aidha unapokuwa unaamka asubuhi fanya hili zoezi, unapofika mchana lifanye hili zoezi, na inapofika usiku lifanye hili zoezi kwa muda hata wa wiki mbili aidha wiki moja, hutegemea na uzito wa tatizo lilivyo. Ila ukiidiriki katika muda mrefu kwa kuitumia hii dawa inakusaidia kwa asilimia kubwa sana kwa kuweza kukuondolea matatizo ya kutokwa na damu puani. Nategemea kuona maoni yako hapo chini kwa jambo lolote ambalo unahitajia labda wewe uweze kulifahamu. Aidha katika darasa langu hili labda hujafahamu kitu, basi wacha maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini. Na kama unahitajia visomo vya dua, basi nakukaribisha sana uweze kufika Tegeta jijini Dar es Salaam ujipatie visomo vya dua katika kuondosha matatizo mbalimbali katika maisha yako. Namba zangu za simu zipo katika sehemu ya description hapo chini, na katika screen pia namba zangu za simu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.